Wote ambao wamekuwa afisini kinyume cha sheria.
Kuna hatari kubwa sana kama mtoto wako ama msichana wako ama ndugu yako ameajiriwa kinyume cha sheria ya nchi, wakati mahakama imesema kwamba ime nullify ile employment ambayo wao walikuwa wamepatiwa, ina maana kwamba wao wote watu 48 watarejesha pesa zote waliolipwa kutoka mwaka huo mpaka wakati wamesimamishwa. Namba 2, tayari wamekuwa tainted kwamba sasa certificate zao zinaonekana wanatumia ukora na ujambazi kuajiriwa. Wanaweza simamishwa wasiajiriwe mahali popote kwa muda fulani, ili kuangalia kwamba nani ambaye anastahili kuchukuliwa hatua kama hayo.
Anasema kuwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikiongozwa na Gavana Patrick Khaemba imekuwa na hulka ya kuwaajiri watu wasiohitimu na ambao ni wa jamii ya Gavana Patrick Khaemba, tabia ambayo inaigwa pia na mawakilishi wadi wa kaunti hii.
Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikiongozwa na Gavana Khaemba ina hulika ya kuandika watu bila kufuata sheria. Hata unapoona katika mji wa Kitale sasa wameajiri kwamba kuna enforcement officers zaidi ya 250 na hakuna advert yoyote imewekwa, wala iwe open advert ama internal advert haijawekwa ili watu hao waajiriwe. Wameajiriwa na ma CEC, wameajiriwa na chief officers na wameajiriwa na nasikia hata wale kuna wandani wa jamii ya gavana pia wameajiri wale watu, lakini sheria hazijafuatwa.
Wakati huo huo, wakili Aggrey Karani anatoa wito kwa serikali kutoa bajeti inayoinuia idara ya mahakama ili kuwezesha utendakazi wa mahakama humu nchini.
There is a delay in disbursement of funds to enhance the activities and functions of the judiciary. The president has also refused and adamantly declined to appoint 41 judges who were properly vetted and recommended for appointment.
Wakili Aggrey aidha anatamaushwa na jinsi mahakama za humu nchini zinavyokandamizwa na uhuru wao kudidimishwa.
Government of ours has so many problems. It is absolutely disregarding the law and the rule of law. It is disrespectful of the courts and undermining the entire constitution.
Nikiripotia Switch TV kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Wycliffe Siko.